Ni matumaini yangu buheri wa afya wewe unayenisikiliza sasa hivi, mpenzi wa mikasa, chombezo na riwaya mbalimbali kutokea hapa katika kurasa zetu za Simulizi Club. Leo nawaletea simulizi mpya inayokuja kwa jina la Kovu. Mwandishi wa mkasa huu ni yeye Zuberi Maruma. Anapatikana kwa nambari za simu 0759 427 653. Mkasa huu unaletwa kwako kwa njia ya sauti na Mileilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment katika kurasa zetu. Leo tuko na mkasa wa dada Latifa ambaye anatuelezea ni nini hasa kilimkuta, na lengo la yeye kutuelezea mkasa huu ili sisi tujifunze na tuburudike pia. Najua kwenye jamii yetu wapo akina Latifa wengi sana. Angalizo, majina yanayotumika humu si ya kweli kwa ajili ya kumuhifadhi mwenye mkasa. Karibu tuanze pamoja mkasa huu, natumai utakuwa nami mpaka mwisho wa mkasa huu. Kwa jina naitwa Latifa, ni mtoto wa pekee wa Mr. and Mrs. Musa. Nimezaliwa katika familia ya kati, si matajiri sana wala si maskini sana, ila kwa bahati mbaya mimi sikubahatika kupata malezi ya baba na mama. Nilibahatika kulelewa na shangazi yangu. Baba na mama walikuwa hawajaoana, hivyo mama hakutamani nilelewe na baba, na baba pia hakutamani nilelewe na mama. Nilipofikisha umri wa miaka 5 nikiwa kwa mama yangu, baba alifanikiwa kunichukua na kunipeleka mkoani kwao. Sikuweza kuishi sana, dada yake aliamua kunichukua kutokana na maisha magumu yaliokuwa hapo nyumbani kwao, yani huko kijijini. Kwa alinichukua ili anipeleke Dar kunilea. Shangazi yangu alinichukua mpaka akanirudisha Dar ambapo alikuwa anaishi yeye. Shangazi alinilea, akanisomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nilipofika darasa la saba, mjomba wangu alifariki, ambaye ndiye mume wa shangazi yangu. Kufariki kwa mjomba wangu ikawa ni pigo moja kubwa sana kwangu. Nikawa kama ni mtu alopoteza kitu cha thamani sana katika maisha yake. Na hapo ndipo mateso ya maisha yangu yalipoanza. Ndiyo, hapo ndipo mwanzo wa mateso yangu. Hapo ndipo nilipoanza kudondosha machozi kila ilipoitwa leo. Si katika maisha ya kawaida wala maisha ya mapenzi. Ndiyo, machozi ya kukauka katika mashavu yangu, sababu mjomba ndiye alikuwa amemuoa shangazi yangu, lakini alikuwa akinilea kama baba yangu. Pia shangazi naye alinilea kwa upendo mkubwa kama mama yangu. Nakumbuka nilikuwa nimehitimu darasa la saba. Majibu yangu yalipotoka, nilikuwa nimefaulu kwenda kidato cha kwanza. Mimi nilikuwa na akili kiasi, japo nilikuwa mkorofi darasani. Kwa hiyo kufeli kwangu ilikuwa ndoto. Majibu yangu yalipotoka, nilikuwa nimefaulu kwenda kidato cha kwanza. Nakumbuka siku hiyo nilirudi na furaha ya ajabu. Ndio nikakuta habari ya kifo cha mjomba wangu. Nililia sana. Hakika ilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu tangu nipate fahamu zangu. Kufika hapo, sikuwahi kupata kitu kilichoniumiza kama huu msiba. Hakukuwa na aliyeweza kufuta chozi langu. Nilikuwa nimefaulu sekondari huko Lukoloni. Nilisoma ndani ya miezi 3. Shangazi yangu alikuwa na familia kubwa sana. Ile familia ilimwelemea. Ndugu wa mume wake walichukua kila kitu kutoka kwake, kuanzia nyumba aliyokuwa amejenga mpaka vitu vya ndani, yani namaanisha hadi vijiko. Wakamwacha yeye kama yeye. Shangazi yangu hakuwa na budi kuigawa familia, hata watoto wake aliwagawanyisha pia. Labda kwa kuwa baba yangu hakujua kwamba anahitaji malezi ya mama, baba yangu akamtafuta dada yake mwingine. Yani ilikuwa hata sijui ndugu wao wamepatana vipi, lakini walikuwa ni ndugu, si ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, wala sina kumbukumbu vizuri. Alimtafuta na kumuomba aishi na mimi. Sikuwa na pingamizi kwa kuwa baba yangu alihisi malezi ya mama yangu hayana nafasi kwangu. Pia alijua hayana umuhimu. Alinikatili, alinyima mapenzi ya mama nikiwa bado mdogo, pia nikiwa naanza kuwa na akili timamu.
Nakumbuka nilikuwa kidato cha kwanza. Baada ya miezi mitatu kupita, nilihamishiwa huko mkoani ambapo alikuwa huyo shangazi yangu mwingine. Nilienda huko mkoani nikiwa bado sijakuwa msichana. Nilikuwa nikiishi kwa amani na furaha tele pale tu ambapo anakuwa mume wa shangazi yangu, ambapo ndipo huko alipohamia. Shangazi yangu yule alikuwa akiitwa Munira. Ndiyo, nilikuwa nikiishi kwake huko mkoani. Mwanamke yule alikuwa na roho ya ajabu, sikupata kuona. Mume wake ndiye alikuwa akifanya kazi zote za nyumbani kama kufua nguo, kudeki, na yeye akiwemo ndani tu, eti kalala au kakaa. Mimi nilikuwa nimelelewa malezi ya kudekezwa sana kule kwa shangazi yangu ambapo ni Dar es Salaam. Nilikuwa sijui kupika wala kufua nguo zangu mwenyewe. Nilikuwa sifahamu kufanya kitu chochote kile, hata kutandika kitanda changu pia sikuwa naweza. Nikiwa binti mwenye miaka 16, yote kwa yote mjomba wangu alikuwa akifanya kazi zote za ndani, ambaye ndiye mume wa shangazi yangu huyo. Baada ya kupelekwa huko mkoani nikiwa sijui kazi zote hizo, mjomba wangu alipata nafasi ya kwenda kujiunga katika maadhimisho ya uhuru. Mjomba wangu aliondoka kwa kuwa alipangwa katika kikosi cha gwaride, ilimpasa awe kambini mwezi mzima. Hapo ndipo nilipojua kutofautisha chungu na tamu. Unajua, toka nimetoka kule mjini huku nilikuwa bado sijavunja ungo, na nilikuwa sijui juu ya vitu hivi, yani nilikuwa sifahamu kabisa. Mara ya kwanza kunitokea hali hiyo niliogopa sana, nikaenda kumweleza shangazi. Hakulipokea kama ilivyopaswa kulipokea, aliishia kunisonya na akaendelea na shughuli zake. Jirani ndipo aliponiona aliniita, nami nikamweleza, akanipa kanga ili nijistiri. Akanitoa hofu, kisha akanielewesha na kunifundisha kwamba unajistiri hivi, unaoga vile, unafanya hivi. Sawa. Jirani alinipa upande mmoja tu wa kanga. Nilikuwa napata shida, damu zilikuwa zikitoka nyingi sana. Ndio mara ya kwanza nilikuwa nikiumia sana. Nilijiuliza ni ugonjwa gani? Nikawa najifungia ndani nalia. Nikawa ni mtu wa wasiwasi, kutembea naogopa. Yule mama akanipa doti moja, akanichania vipande vinne nakumbuka. Vile vipande vinne viliisha kwa siku moja. Hakuweza kunipa upande wa pili. Nilikuwa nikienda shule naweka blauzi, na nikirudi nyumbani kufua siwezi, nafua zinabaki na rangi na tupa. Shangazi akizikuta kwenye takataka ni mwendo wa bakora. Alikuwa akinitandika vizuri sana. Yule mama amejua kuutembelea mwili wangu. Siku zikasonga, hatimaye nikazoea ile hali. Pale shuleni akatokea mvulana mmoja akawa ananifuatilia. Sikuwa na muda naye kwa kweli, pamoja ya kwamba kuwa nilikuwa mtundu, ila nilijaliwa uzuri. Ilikuwa na umbo la kuvutia, ziwa limesimama. Hususan unajua msichana akiwa anapevuka, unajua anakuwaje? Anakuwa mrembo sana. Ndio nilivyokuwa. Kwa hiyo kila mvulana alikuwa anatamani kukijua kilichokuwepo ndani yangu. Alikuwa anatamani kufahamu ladha ya tamu yangu, lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa mgomvi sana shuleni. Kwa hiyo sikupata muda wa kuwa kama wasichana wengine. Yaani nilikuwa kama dume hivi, kiasi cha kwamba mpaka wanaume wakawa wakiniogopa. Siku zikaenda, nilikuwa sijamkubalia yule kijana. Mjomba wangu akarudi mara ya pili. Ile hali iliponitokea ni yeye mjomba alinipa kanga ya shangazi ili nijistiri. Shangazi alipogundua alinitandika sana. Hakuacha kunipa adhabu pamoja na maneno ya kunisakama. Eti kwa nini nilipokea kanga kwa mjomba? Kwa nini nisingeomba hela ya pedi? Alinipiga vibaya sana, na mbaya zaidi, sikuwa na mawasiliano yoyote na baba wala mama. Nilikuwa nipo na wao tu hapo mkoani, hivyo sikuwa na budi kuvumilia mateso yale. Je, unafahamu nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Kovu. Naamini utajifunza vingi kupitia mkasa huu wa kweli kabisa, japo majina yamehifadhiwa. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Pia usiache kutufollow Instagram, Facebook na kurasa zote za kijamii. Karibu mwanafamilia. Ulikuwa nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club.
Asante.